هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
من شرور أنفسنا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
بسم الله هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أما بعد، فاتقوا الله يا معشر المسلمين، وتقربوا إليه بما يحبه ويرضاه، وتزينوا بلباس التقوى.
أعوذ بالله
قال الله تعالى: ولباس التقوى ذلك خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ndugu zangu Waislamu, mara baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Kumcha Allah, ndugu zangu, ni jambo ambalo limepelekea sisi kuumbwa na kuletwa katika mgongo huu wa ardhi ili tuje kuutafuta ucha Mungu.
أعوذ بالله من الشيطان
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipokuwa akielezea ni namna gani tunatakiwa kujipamba na mavazi yaliyokuwa mazuri, mavazi yenye kustiri miili yetu, lakini mavazi yenye thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akatuambia walibasu taqwa dhalika khairun, vazi la uchamungu ndilo vazi ambalo ni bora.
الرحمن. هدى من الشيطان. هدى. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Hivyo ndugu zangu, tunayo kila sababu ya kuupigania uchamungu ama kuipigania hii takwa Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Katika hadithi
بسم الله الرحمن الرحيم.
ambayo imesimuliwa na Abi Huraira,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam
هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
aliulizwa kunako na mambo mawili ambayo yataingiza watu peponi kwa wingi.
بسم الله الرحمن. هدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Hadithi hii
هدى.
Abi Huraira radhiallahu anhu anatuambia ya kwamba suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم.
an akthari ma yudkhilu an-nasa aljanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mtume aliulizwa kunako na mambo ambayo yatawaingiza watu wengi peponi.
بسم الله الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyafanye na tutie bidii ili mambo hayo yaweze kutupelekea sisi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa uchache, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na mambo ambayo ama juu ya mambo ambayo yatawaingiza watu wengi peponi kwa wingi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taqwa Allah wa husnul khuluqi. Jambo la kwanza ni ucha Mungu, taqwa Allah. Alafu jambo la pili ni husnul khuluq, tabia njema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Katika hadithi Mtume alivyokuwa akiwapa maelekezo wazazi ambao wana binti yao, ni vigezo gani waviangalie kwa mkwe wao ambaye wanataka kuja kumkabidhi kijana, kuja kumkabidhi binti yao.
بسم الله.
Yaani wazazi wa kiume wana binti, ameshafikia muda wa kuweza kuenda kwa mwenzake kuanzisha familia. Sasa muda mfupi watajiwa na kijana ama mwanaume anayetaka kuja kumuoa binti huyo. Wazazi hao wanapewa maagizo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, atakapokujieni ambaye mnamridhia dini yake wa khuluqa. Tukisema dini ndio hiyo taqwa Allah, tukisema khuluq bimaana husnul khuluq, tabia njema. Hivi ndivyo vigezo ambavyo wazazi nyinyi mnaomiliki mabanati katika majumba yenu ndiyo mnatakiwa kuviangalia kwa sana.
بسم الله الرحمن
Hiyo sio mada yetu kwa leo. Mada yetu hii ya kwanza, tunaenda kuangalia mambo mawili yatakayowaingiza sana watu peponi. Jambo la kwanza ni attaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wakati anatoa definition, anatoa taarifu ya kumcha Allah, akasema wattaqwa, na ucha Mungu, kalimatun, wenyewe ni neno, jami'atun lifili alwajibat, ni tamko linalokusanya mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha, kadhalika na mtume wake.
بسم الله.
Lifili alwajibat, kufanya mambo yote ambayo ni ya wajibu, mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha. Huu ni ucha Mungu. Lakini al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema wa tarki al-muharramat, na kuacha mambo yote ambayo ni ya haramu, mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakemea. Huo ndio ucha Mungu. Ahibai alkiram, ucha Mungu una daraja, ucha Mungu una viwango. Kama tunavyoona kwenye taaluma, watu wanawekeana viwango mbalimbali, kwamba huyu kwa level aliyosoma kwa muda wa miaka yake kadhaa atakuja kufanya mitihani ya kuhitimu level hiyo, kama ni ya form 6 ama form 4. Kadhalika ima kuhitimu level ya diploma ama degree ama bachelor na level nyingine ambazo zimewekwa. Kadhalika viwango vyetu vya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vyenyewe pia vina daraja tofauti. Level ziko tofauti tofauti, hazilingani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wanawazuoni wakatuambia
الرحمن الرحيم.
daraja ya juu kabisa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Levo ambayo iko juu sana kuliko nyingine zote, bali inaweza ikawa ndiyo levo ya mwisho katika viwango vya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah an shirki, taqwa Allah an shirki ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suala la kujiepusha na ushirikina. Hii ndiyo levo ya juu kabisa ya uchaji Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni levo ambayo kinyume chake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na levo hii kama tulivyokuwa mashahidi sote, ikaja yenyewe na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, bali ikawa ni sharti hawi mtu Muislamu kama neno hili hajalitamka wala hajalikiri kwa kusema kwamba nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tamko hili lina matamko makuu mawili, na ndiyo baadhi ya wanazuoni wakazifanya ndiyo nguzo zake: an-nafyu wal-ithbat, kupinga na kuthibitisha. La ilaha, hiyo ni nafyu, umepinga, hapana muabudiwa, hapana ndoa ambayo imeenda kinyume, hapana biashara ambayo iko kinyume na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umepinga na umepinga yote ambayo ni tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tamko la pili, al-ithbat illa Allah, yale uliyoyapinga unakuja kuyathibitisha kwamba isipokuwa anayepaswa kuabudiwa kwa haki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa biashara ambayo anaitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiyokuwa na udanganyifu ndani yake, isiyokuwa na mambo ya riba ndani yake, isiyokuwa na vipimo vya uongo ndani yake, isipokuwa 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 illa Allah. Vyote hivyo vifanywe kwa mujibu wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ndicho kiwango kikubwa zaidi cha uchamungu. Ukienda vinginevyo utakuwa wewe unafanya kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali utakuwa unaenda kinyume cha takwa, maana yake utakuwa unafanya ushirikina. Ama jambo la pili ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameligusia katika majambo ambayo yataingiza watu wengi peponi, akasema wa husnul khuluqi, na tabia njema. Wanawazuoni wakatuletea taarifu ya tabia njema, wakatuambia ya kwamba yurafu husnul khuluqi ala annahu muamalati nnas, inatambulikwa ama inajulikanwa hii tabia njema ni mtu kuamiliana na wenzake ama kuwa na mafungamano na wenzake katika muamala ambao ni mzuri, bil akhlaqi alhasana, lakini pia katika muamalati huo ama katika mafungamano yako hayo na wenzako, ndani yake kuwe na tabia njema. Kadhalika wakatuambia katika kipengele hiki cha tabia njema, nacho pia kuna daraja ya chini zaidi, alafu kuna daraja ya juu zaidi. Kuna nyingine hapo katikati, lakini kutokana na muda tunachukua hizi mbili. Daraja ya kiwango cha chini kabisa cha tabia njema Tarkul adha nnas, ni wewe unayeniangalia na mimi ninayeongea, kuacha kuwaudhi watu. Tujichunguze katika mafungamano yetu na watu ambao tunafanya nao miamalati tofauti, tunafanya nao shughuli mbalimbali, tunawaudhi. Kama tunawaudhi, maana yake vile kile kiwango cha chini kabisa cha tabia njema sisi hatuna, ni zero. Na kama hatuna, tunatakiwa tukitafute sasa kiwango hiki,
أعوذ بالله
tufanye juu chini, tuhakikishe tunakipata kipengele hiki cha kuto kuwaudhi watu. Ikiwa wewe ukitokea watu ndio wanakasirika, jichunguze ndugu yangu, kuna mambo gani ambayo unawafanyia wenzako mpaka wewe unapotokea watu wakuone kwamba ni kero? Hiki ni kiwango cha chini kabisa cha uchamungu, cha tabia njema. Wanawazuoni wakatuambia kiwango cha juu cha tabia njema chenyewe ni alhusnu ila man asaa ilaihi, ni kuwafanyia mambo mazuri wale ambao wao wamekufanyia mabaya. Nacho hiki pia tunabidi tujitathmini, tujiangalie kama na sisi tuko hivi. Je, wenzetu wanapotufanyia mambo mabaya na sisi tunarudisha ubaya? Kama tunarudisha ubaya, maana yake hiki kiwango cha juu cha tabia njema kwetu kimeondoka. Na kama kimeondoka, tunatakiwa tukirudishe. Tutakirudishaje? Ni sisi kuanza kujichunguza. Mafungamano na wenzetu tunarudisha majibu gani kwao? Tunarudisha mambo mazuri? Kama tunarudisha mazuri, basi sisi tuna viwango vya juu vya tabia njema. Lakini kama viwango vyetu sisi tukifanyiwa ubaya tunarudisha kwa wenzetu ubaya zaidi, tujitambue kwamba tuko kwenye hasara, ndugu zangu. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye kiigizo chetu, yeye hali hizi zote zilimtokea. Aliudhiwa, lakini katika sehemu alizoudhiwa yeye alirudisha wema katika wale ambao walimuudhi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kuingiza furaha katika nyuso za Waislamu, kiasi cha kwamba alifikia mahala akasema, mwenye kukutana na ndugu yake Muislamu kwa uso wa bashasha, sadaka, nayo pia ni katika sadaka. Jiulize, unapokeleana vipi na wenzako? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamuelezea mtume katika viwango vya tabia njema, akatuambia wa innaka, si vinginevyo, lakini kwa hakika wewe Muhammad la ala khuluqin adhim, wewe uko katika viwango vya daraja ya juu zaidi katika viwango vya tabia njema. Huyu ndiyo mtume, mtume ambaye ndiyo kiigizo chetu, ndugu zangu Waislamu. Yeye mwenyewe anajizungumziaje? Akatuambia yeye mwenyewe sasa kunako na jambo hili la tabia njema ambazo ndiyo tabia tunatakiwa kujipamba nazo Waislamu. Akatuambia wa innama, hakika mambo yalivyo, buithtu, mimi nimetimilizwa kwenu, ama nimetimilizwa liutammima makarimal akhlaq, ili nije nikamilishe viwango vya juu kabisa vya tabia njema. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu.